Simame. Haleluya. Elohim, Elohim, Mungu ni mwema. Elohim, Elohim, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Wa Kamode, Mungu ni mwema. Wa Danieli, Mungu ni mwema. Wa Bibese, Mungu ni mwema. Baba wa uzima. Baba wa uzima.
Baba wa mapendo, Baba wa ushindi,
Baba wa uzima. Baba, Baba. Baba, Baba. Wa ushindi Baba. Wa uzima Baba. Baba wa uzima. Baba wa uzima.
Twende wote hapo. Aha. Mungu wetu anawatoa watu chini, anawapandisha juu.
Wewe unatembeaka wapi? Anaokota chini, Yesu apandishe juu. Anainua wanyonge,
Anainua wanyonge, awaketishe juu. Hey, Yesu anaweza yote.
Yesu wa Solomon anaweza yote, Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Naweza yote. Tushusha moto sasa, shusha moto, shusha moto.
Tunaenda kushusha moto sasa.
Mungu wa moto, Mungu shusha moto eh.
Shusha moto, shusha moto.
Mungu wa moto, shusha moto.
Mungu shusha moto. Wa Samuel Ngoma,
Tushusha moto, Mungu shusha moto eh.
wa Irene Zala,
Shusha moto, Mungu shusha moto eh.
wa Judy David,
Tushusha moto, Mungu shusha moto eh.
wa Kamode Base.
Ha. Mungu shusha moto. Mungu wetu anashusha moto, mshangilie tena kwa makofi.
Mungu wa Mtume anashusha moto.
Haleluya.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu, damu ya Yesu, kweli Bwana, kweli Bwana, tumekuona, tumekuona, tumekuona. Tunaita hiyo damu, damu yako msalabani, damu yako Bwana, damu yako Yesu wewe, kweli Bwana.
Nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu, omba kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Twende mbele za Mungu, kisha mtumishi wa Mungu atasimama. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu mkuu, wewe Baba, sisi ni wana na ndio maana tuko mbele zako muda huu. Tunakuhitaji, tunahitaji msaada wako Bwana, maana muda huu ni muda wa kutafakari neno lako la uzima. E Bwana, naomba Roho wako, Roho Mtakatifu, Roho mwezeshaji, Roho mfundishaji, yeye ni mwalimu, yeye ni kiongozi, atuongoze wakati huu, aongoze mawazo yetu, aongoze akili zetu, aongoze maamuzi yetu. E Bwana, kipindi hiki cha neno ni wewe Mungu unakwenda kunena, unakwenda kusema na kila mmoja mmoja wetu. Tunapungua, wewe Bwana uinuliwe. Tunapungua, wewe Bwana uwe juu. Tunapungua zaidi zaidi sana, tunashuka chini zaidi sana, ili wewe Bwana uinuliwe, uwe juu yetu kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa uweza wa neno lako. Tuhudumie sasa kwa njia ya neno, tuhudumie sasa kulingana na mahitaji ya kila mmoja mmoja, na zaidi ya yote tunamleta mtumishi wako mbele zako Bwana. Wewe mpe nguvu, wewe muwezeshe, mwezeshe kusimama tena jioni hii Bwana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na sisi makutano utuwezeshe kutulia na kusikia kile ambacho umekiandaa jioni ya leo. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, tuko kwa kusudi lako. Litimie sasa Hilo kusudi uliokusudia kwa kila mmoja mmoja wetu jioni hii Bwana, tunapingana na zile roho za adui, tunapingana nazo kwa jina la Yesu. Ninajua ziko roho zinazoliondoa neno, zinazojaribu kujihudhurisha, kwa jina la Yesu tunaziseta, tunaziseta, hazina mamlaka mahali hapa. Tawala sasa, tawala mawazo yetu, tawala Bwana, tawala mioyo yetu, tawala akili zetu, tawala mahali hapa Bwana, maana tunakuhitaji wewe. Usimame, simame Bwana, ukatuhudumie kwa njia ya neno jioni hii. Ni katika jina lako wewe Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba hivi na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana.
Hiyo damu, kweli damu yako Yesu, damu
Ya Yesu,
damu yako Bwana
damu ya Yesu usafisha kabisa.
usafisha. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
nina uzima,
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo.
Baba, katika jina la Yesu, sante tena kwa ajili ya majira haya. Ni kawaida yako Mungu, uliteremka katika bustani ya Edeni wakati wa jua kupunga, ulimtembelea mwanadamu wa kwanza uliyemuumba, Mfalme mwamba wa uzima, uliteta naye mambo mengi. Haujabadilika Mungu, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Sante kwamba umeteremka tena katika madhabahu hii takatifu ya Agape ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Baba, katika usharika huu wa Agape, Baba umeteremka katika madhabahu hii useme nasi. Tunaomba utete nasi mmoja mmoja katika jina la Yesu. Tubebe tulivyo, utuchukulie tulivyo, mwamba uzima. Baba, tuguse kwa mkono wako mwenyewe na utuoshe kwa damu ya mwanakondoo. Tumekuona katika sifa zilizotangulia mwamba uzima, tumekuona katika maombi yaliyotangulia Jehova, na saa hii tukutane nawe tena katika neno la uzima. Baba, tufunulie siri na mafumbo yaliyositirika, ili uso wako uende pamoja nasi. Baba, wewe ni Mungu wetu na sisi ni wanao. Wewe ni baba yetu na sisi ni wanao. Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tangu sasa na hata milele, na kila mwenye pumzi aseme amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Amen. Wakati waimbaji mnakwenda kukaa, ningependa mkae saiti hii, mwache wale tu walio kwenye vyombo na wengine mlio nyuma, tafadhali chukua hatua ya kusogea. Sogea mbele tafadhali, tukuombe, sogea mbele. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono namna hii. Mungu awabariki sana. Asante kwa ajili ya ujio wenu tena katika ibada hii. Leo ni siku ya tatu katika siku 8. Leo ni siku ya tatu katika siku 8 ambazo Mungu ametuhesabia katika mji wa Kahama, katika usharika huu wa Agape, ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tutasoma maneno ya Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu ile sura ya 8, tutasoma mistari mitatu, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Injili ya Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Habari hizi pia zinapatikana Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari ule wa 42 na kuendelea. Lakini tunatanguliwa na Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Wangapi wanaruhusu neno la Mungu lisomwe? Tupungiane mkono namna hii. Asante kwa kibali chako. Unaporuhusu neno la Mungu lisomwe, unajipatanisha nalo, unajiunganisha nalo. Uwe na uhakika halitamrudia Mungu bure, lakini litarudi na mapenzi ya wanadamu, lakini litarudi na haja za wanadamu, lakini litarudi na uhitaji wa wanadamu. Katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, Biblia inasema namna hii: ikawa baada ya hayo yote, Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo, walikuwa na pepo wabaya na magonjwa, wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Narudia tena kusoma. Narudia tena kusoma. Biblia inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na katika vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Amen. Bwana asifiwe. Kumbuka tunasafiri na siku 8. Siku 8 tunazozungumza habari za uwepo wa Yesu anavyoweza kubadili mfumo wa kiuchumi. Tunazungumza habari za uwepo wa Yesu anavyoweza kucontrol, kufanya maamuzi ya mifumo ya kifedha, mifumo ya kiuchumi, akiwepo. Lakini siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu jana tumekuwa tukizungumza habari ya dhahabu zilizovuka toka Babeli kwenda Israeli na kukaa masaa machache ndani ya Israeli. Mbingu zilipoamuru Yesu aondoke aende nchi ya Misri, na dhahabu nazo ziliondoka na Yesu kwenda nchi ya Misri. Yesu alipokaa muda kadhaa kule Misri, na dhahabu nazo zilikaa Misri Yesu alipo. Tumeona mbingu zinaamuru Yesu arudi tena Israeli. Zilitoka Babeli zikafika Israeli. Israeli zimehamia Misri, zile dhahabu. Mbingu zinapoamua Yesu aondoke tena Misri kuja Israeli, na dhahabu nazo zinahama kumfuata Yesu anapoelekea. Tumeona katika muda huo Yusufu na Mariam Hawakupungukiwa chochote. Biblia inasema ukimwamini Mungu hautapungukiwa na chochote. Wale kwa sababu walimiliki Yesu, Yusufu na Mariam walimiliki mtoto Yesu, hawakupungukiwa chochote kwa sababu dhahabu zilikuwa zinamfuata mfalme anaitwa Yesu, zinakaa na Yesu. Wanaozitumia ni wale waliombeba Yesu. Leo tunakwenda ukurasa mwingine, ni kurasa mwingine kabisa. Biblia inasema Yesu alikuwa akizunguka mijini na vijijini akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kama liko neno la Mungu lililoandikwa namna hii, ni mizuri kama nini miguu ya wao wapelekao habari njema. Uwe na uhakika Yesu alikuwa na namna fulani ya sapoti ya uzuri wa Mungu, kwa sababu alikuwa anahubiri habari za ufalme wa Mungu. Narudia tena, kama liko neno kwenye Biblia linalosema ni mizuri kama nini miguu ya wao wanaohubiri habari njema, na kama maneno tuliyosoma leo yanasema Yesu alikuwa akihubiri vijijini na mijini habari ya ufalme, habari njema za ufalme wa Mungu, uwe na uhakika kuna uzuri fulani wa kimamlaka ya maandiko uliokuwa unatembea na Yesu. Wangapi wanaelewa? Narudia tena mara ya tatu na ya mwisho. Kama Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu ya wao wanaohubiri habari njema, uwe na uhakika kama somo la leo linasema Yesu alikuwa akihubiri vijijini na mijini habari njema za ufalme wa Mungu, uwe na uhakika kuna uzuri fulani ulikuwa unamfuata Yesu kwa sababu ya neno na mamlaka ya kimaandiko. Mara ya kwanza nimepanda ndege kwenda kuhubiri Dar es Salaam. Yaani kwa mara ya kwanza sasa hivi nimepanda ndege hata hazihesabiki trip. Lakini nilipompanda mara ya kwanza nilifika kwenye ndege nikanyanyua suruali. Nilipokaa kwenye ndege ndio first time naruka na pipa la Magufuli. Kwa hiyo nikanyanyua miguu namna. Nikaanza kuangalia miguu yangu. Kule Mbeya kuna baridi. Kwa hiyo tunaotaka sana moto. Kwa hiyo kuna spots za damu zinatokea kwenye miguu. Kiingereza zinaitwa mbara. Kwa Kiingereza zinaitwa mbara. Kwa hiyo ukiota sana moto kule Mbeya kwa sababu kuna baridi, kwa hiyo kuna spots zinakaa kwenye miguu. Zile spots, yani kuna damu inaviria kwenye miguu kwa sababu unaota sana moto na ni baridi, inafika mpaka nyuzi 5, mpaka barafu zinadondoka. Kwa hiyo nilipoitwa napanda ndege kwa mara ya kwanza, nilinyanyua suruali namna hii. Niliponyanyua suruali namna hii, nikaanza kujiuliza, hivi walionilipia tiketi ya ndege wanajua kwamba nina sports? Kaanza kuangalia, lakini ndio niko kwenye ndege hapo. Haijalishi nina mbara kwenye miguu yangu, lakini kama nampeleka Kristo bado miguu yangu ni fresh, ni mizuri. Haijalishi natoka kwenye familia isiyojulikana, haijalishi nimezaliwa kwenye kabila lisilokuwa na heshima, nikimbeba Yesu miguu yangu ni mizuri. Nisikize vizuri. Hata kama nimewahi kukosa wachumba, walikuwa wananiambia miguu yangu yote ni kama ya kushoto, haijalishi, nikimbeba Yesu inakaa sawa sawa, inakaa sawa sawa, kwa sababu imeandikwa ni mizuri kama nini miguu yao wanaotangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Nitangaze jioni ya leo, hata kama kuna watu hawajakwambia wewe ni mzuri, natangaza jioni ya leo, wewe ni mzuri alimradi Yesu anakaa ndani yako. Wewe ni mzuri.
Alimradi unashuhudia watu wewe ni mzuri. Hata kama umechelewa kuolewa, utaolewa tu. Uzuri wako sio wa mafuta, sio wa rosheni, sio wa piko, sio wa nini. Uzuri wako unatoka mbinguni. Alimradi unambeba Yesu wa Nazareth. Tusibabaishane, hata tusibabaishane na watu wote wanaomshuhudia Kristo, wanaomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, huwa wana kawaida ya kuongezeka uzuri. Kama unafikiri nakutania, fuatilia maandiko yanavyoeleza. Mungu alipoweka mpango wake ndani ya Sarai, mke wa Ibrahimu, alikuwa mzuri yule mama, ukimtazama hivi ana miaka 80 na anakwenda, lakini bado ni beautiful, kwa sababu ya programu ya Mungu inayokaa ndani yake. Kafuatilie wote waliokuwa vichaa, iliwagharimu sana Waisraeli kumtambua yule kichaa aliyekuwa anakaa makaburini. Yesu alipomwokoa alionekana wa tofauti. Wakaanza kuulizana, si huyu hivi, sio huyu hivi, sio huyu. Yaani wakimwangalia ukichaa aliyokuwa nao, alikuwa achani na nywele, alionekana mbaya mbaya, mapepo yalimpa ubaya, Yesu amempa uzuri. Sikiza vizuri mtumishi wa Mungu, tunakwama, tusogee mbele, tunakwama, tunakwama hapo hapo, tunakwama. Biblia inasema hawa Yesu alikuwa akizunguka anatangaza habari njema. Biblia inaendelea inasema na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Biblia inaendelea tena inasema hivi, na wanawake kadha wa kadha walikuwa wakimhudumia kwa mali zao, nao ni Mariam aitwaye Magdalena pamoja na Yohana mkewe Kuza na Susana. Watu wengi hawajajua sana kwamba saa zingine unapokuwa mtoaji mzuri wa sadaka, malaika wanaweza kutunga wimbo kutaja majina yako ukiishi duniani. Unaiona sura ya 8 inataja tu kwa wazi majina ya watu. Kinacholazimisha watajwe majina yao ni nguvu ya sadaka iliyofika mbele za Mungu. Kilichosababisha mbingu zitume malaika kutafuta mtu mwenye nida ya jina la Kornelio ni uwezo wa sadaka za Kornelio zilizofika mbele ya kiti cha enzi. Kiwango chochote unachotoa sadaka, kiwango chochote unachotoa sadaka, jina lako linatajwa double double mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Sasa hawa wanatajwa majina, lakini kulikuwa na wanawake wengi sana walioandamana na Yesu, waliofuata na Yesu. Hawa wanatajwa kipekee kwa sababu ya sadaka zao. Ngoja twende taratibu. Biblia inasema kati ya wamama hao, siwezi kuwataja wote, nikitaja niwataje haraka haraka wawili wale, lakini nina shida na mama mmoja tu kati yao. Wale wanaofuatia vizuri, kuna mama kwenye Biblia anaitwa Mariam Magdalena. Wangapi mmemsikia Mariam Magdalena? Leo tumesoma wanasema Mariam aitwaye Magdalena. Lakini ukisoma historia za Biblia zinasema alikuwa ni mama mfanyabiashara. Alikuwa na hela nyingi na maarufu kwenye mji unaitwa Magdala. Lakini jina lake lilikuwa anaitwa Mariam. Kwa hiyo Mariam Magdalena ni Mariam mwenye hela kutoka mji wa Magdala. Wangapi tunaelewana? Popularity ile ikamuhamishia jina Magdalena. Lakini mama mwenye hela, fanya biashara.
Mbali ya kuwa na hela, shetani hana adabu, alimpa mapepo 7. Yaani unahesabu, lilitoka la kwanza wakati Yesu anakemea 1, likatoka la pili 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yule mama alichokifanya akasema, kwa kuwa nilikuwa na mapepo, nilikuwa nakosa kwenda Uturuki kubeba suti za Uturuki, kwa kuwa mapepo yalinionea. Sasa kwa kuwa nimepona mapepo, nitaambatana mimi na hela zangu kwa huyo aliyeniponya. Nizungumza na Watanzania na wachache na Waruteri wachache. Unisikilize, ukiona hauna msukumo wa sadaka, tafsiri ya rohoni imekaa hivi, hakuna Mungu alichokufanyia. Tuzungumze taratibu. Mimi siwachonganishi na Mungu, yaani kabisa. Yaani ukiona unatoa sadaka kwa kulazimishwa, yaani mpaka waseme wimbo huu ni wa sadaka, mpaka yani ulazimishwe, mpaka tukupigie na wimbo wa sadaka, ujue hakuna kitu Mungu amekufanyia kwenye maisha yako. Kwa neno la jioni ya leo, Biblia inasema hawa walimtumikia Yesu kwa mali zao. Biblia imeeleza na sababu, inaweka reason, inasema kwa sababu walitoa hela zao, walitoa mali zao, kwa sababu waliponywa magonjwa na mapepo. Kwa hiyo walikuwa wanatoa sadaka kwa sababu kuna kitu Mungu aliwatendea. Yaani kuna watu wanatoka nyumbani, yaani mpaka anafika kanisani, wameimba wimbo wa kwanza, hajui atatoa shilingi ngapi. Yaani wanaimba wimbo mwingine, linapigwa liturujia zuri la Kiluteri, bado hajajua anatoa hela shilingi ngapi. Una shoti. Hey, dada amesema, hey, jamani. Nipe mkono. Simama. Mungu afanye kitu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza vizuri. Biblia inasema kwa sababu waliponywa mapepo, walitoa mali zao kumhudumia Kristo. Na hapo kumhudumia Yesu tu, na wale thenashara. Kwa sababu wale thenashara waliokuwa wanavua samaki waliambiwa acha samaki. Waliokuwa wanafanyia TRA waliambiwa acha TRA, njooni mnifuate. Tangu leo hamtakuwa wavuvi wa samaki, mtakuwa wavuvi wa watu. Kwa hiyo wale wamama walipojipendekeza kwa Yesu na sadaka zao, aliwaambia msirenge kunilisha mimi, mtalisha na hawa wanaofuatana na mimi. Ukimwacha huyo mama tajiri, twende kwa huyu, kwa sababu tuwezi kufunga kipindi cha jioni ya leo hatujagusa mfumo wa kiuchumi. Yesu ana control vipi? Sikiliza vizuri. Biblia inasema alikuwako mwanamke mwingine anaitwa Yohana. Lakini Yohana alikuwa na mume, alikuwa ameolewa. Mume wake aliitwa Kuza, ndio alikuwa husband wa Yohana. Na Biblia inasema huyo Kuza alikuwa mwajiriwa wa Jamhuri ya Muungano wa Herode. Kwa alikuwa mfanyakazi wa serikali Kuza. Biblia haijamficha, inasema huyo Kuza alikuwa na vyeo viwili serikalini. Sikiliza vizuri. Hebu sema vyeo viwili. Sema tena vyeo viwili. Husemi kwangu, nasema kwa Bwana. Hebu sema vyeo viwili. Cheo cha kwanza Biblia inasema alikuwa ni wakili, advocate wa mali za Herode.
Cheo cha sasa kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tungeweza kusema alikuwa ni jaji mkuu. Sasa umewahi kufikiri mshahara wa jaji mkuu ni shilingi ngapi? Na mimi siujui. Kwa hata usiniulize. Hata mimi siujui. Lakini kama jaji yako ni binamu, jaji mkuu ni binamu yako, ukamuulize. Alikuwa ni jaji mkuu. Lakini cheo cha pili alikuwa ni mwangalizi wa mali zote za Herode. Kwa cheo cha nchi yetu tungesema alikuwa ni waziri wa fedha. Mshahara wa mtu kama huyo anaweza kukununua akakuuza. Anaweza kununua kijiji akakiuza, akanunua tena kijiji akakiuza. Wangapi tunasafiri pamoja? Wangapi tunasafiri pamoja? Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Pigie Yesu makofi kama unaelewa. Nataka tufikiri kidogo. Mwambie jirani yako tufikiri kidogo. Hebu mwambie jirani yako tufikiri kidogo. Huyo Kuza alikuwa akipata mahali, akipata mshahara mwishoni mwa mwezi. Hakuna mkate mgumu kwenye chai, haupo. Hakuna mkate mgumu kwenye chai. Kichukua mtu mkate, hata kama umenunua dukani, ule mkate ukaona kama ni mgumu, utumbukize kwenye chai, unayeyuka. Sikiliza vizuri sana. Kuza alikuwa akipata mishahara double miwili mwishoni mwa mwezi. Akifika tu nyumbani anamwambia mke wake, nimepata mshahara, ona wakuwa jaji mkuu huu hapa. Safari hii walikuwa hawana madafu ya Tanzania, wamenilipa dola za Kimarekani hizi hapa. Na mshahara mwingine wa kuwa waziri wa fedha huu hapa. Alikuwa anatua zile hela mikononi mwa mke wake. Na uombea mji wa Kahama, kama wako wanaume waliooa ambao ni wagumu, hawataki hela zao zifahamike na wake zao, neno hili liwaponye katika jina la Yesu. Kuficha hela zako sio dili sana. Iko siku utaugua, mke wako atashindwa hata kukodi bajaji. Mimi nawaambia ukweli, na kwa sababu Mungu ili akufanye uwe mhubiri lazima akufanye uwe kielelezo. Mimi nawaambia ukweli, mnaiona simu yangu hii password yake anaifahamu mke wangu, kwa sababu sina mpango wa kuwa na mchepuko, sina. Mimi sina mpango. Kwa hiyo password ya hii simu mke wangu anaifahamu. Nina akaunti CRDB, nina akaunti NMB. Mimi nikwambie kabisa, password ya akaunti zangu mke wangu anazijua. Saa zingine naonaga namna hii, kumeondoka 200,000, 300,000 kwenye akaunti ya kwangu. Ninamuuliza vipi, aro vipi, umetembelea benki? Utasikia ndio. Vipi? Anasema ndio ile suti uliosimama nayo mbele ya waziri juzi, hiyo ndio suti. Kwa hiyo wanaume hatujaumbwa kuvaa vizuri, kupendeza. Sisi hata hatujaumbwa. Makeup zote unazoniona nazo ni kwa sababu ya mke. Wake za wengi wamefanya mema, lakini wa kwangu amewazidi wote. Mithali hiyo. Kwa hiyo namuulizaga mke wangu, mbona kama kuna kwenye akaunti na nimejiunganisha na ni mobile akaunti yangu iko connected. Kwa hiyo naweza kuona 200,000 zimetoka.
Na NMB ni benki ya maana. Utasikia kama hutambui muamala huu, piga simu namba fulani. Sipigi. Sikiliza. Nani mwingine amesema ai, njoo tuombe na wewe. Njoo tuombe na wewe. Wai. Wai, sio wote wanaoitwa kuomba. Njoo. Yaani ndio peke yake ameshangaa mshangao wa mbinguni na duniani. Sema ai. Sikize mwanangu, umeolewa? Umeolewa? Nikikuwekea mkono hivi, upako utakana mume wako, hatakuficha tena password. Hatakuficha tena zile password za benki, hatakuficha. Jehova Mungu, mwanao huyu ameshangaa maisha haya na ushuhuda huu. Ninakuomba Mungu uhamishie ushuhuda huu ukae kwenye nyumba yake. Uso wako uende pamoja naye. Mambo aliyofichwa na mume wake yawe wazi kuanzia sasa. Aishi fashion mpya ya maisha. Uso wake uende pamoja naye katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Nilikuwa nashuhudia hivi. Nilikuwa nashuhudia habari za Kuza. Nisikilize vizuri. Kuza ni mwanaume pekee mwenye mfano ambaye ni modo ya ndoa zilizoko duniani. Pesa zake mke wake alijua, mali zake mke wake alijua. Sikiliza hapo, tunakwama kidogo, tunakwama kidogo. Mimi mfano itokee, yani ningekuwa nimezaliwa binti. Yani itokee nimezaliwa binti. Yani ningejipendekeza kwa mume wangu. Mwe jamani, yani upele ungemkuta mkunaji. Ningempa mapenzi yote. Kwa nini nimpe mapenzi yote? Nataka kila kinachopita kwake kijulikane na mimi. Sikiliza. Apandaye hapa huvuna hapa. Apandaye vichache huvuna vichache. Kuna wadada wako kwenye ndoa wananisikiliza sasa. Unisikilize, ukiachia mapenzi kidogo utapokea furaha kidogo, utapokea mapenzi ya mumeo kidogo. Uking'oa koki ya mapenzi utapokea mapenzi double double. Sikiliza vizuri. Potezea. Utaapurai, huapurai, hayanihusu. Mimi mwenyewe nina ndoa yangu na mimi nang'ang'ana nayo. Nisikilize vizuri sana. Kuza ni mfano wa kuigwa na wengine wengi. Unaona tunakwama tena. Tunakwama tena. Wengine utasikia namna hii. Huwezi kumuonyesha mwanamke hera, la sivyo atatumia zote. Hakuna mwanamke, hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu mwenye uangalifu akielewa somo kama mwanamke. Ukimwambia password ya benki ni hii, kuna milioni 6 tunaanza kujengea room 2 pale barabarani ili tuondoke kwenye nyumba ya kupanga. Atakupikia mchicha na maharage, atahakikisha mnaweka msingi. Huyo ndio mwanamke. Umemhukumu vibaya, hujamuelewa, umemhukumu vibaya. Na ficha sana, ficha sana password. Atajua una hela ukimpa 50,000. Wanawake wana akili, ukimpa 50,000 anasema kama amenipa 50,000 lazima na 500,000. Utauawa kienyeji. Jidisclose, please. Disclose yourself. Ukisikia Biblia inasema ishini na wake zenu kwa akili, inamaanisha yani unajipendekeza na 50,000.
Ngoja leo nijipendekeze na 50,000. Unampa 50,000. Chukua namna hii mke wangu. Chukua, kafanyie chochote, unampa. Anasema kama amenipa 50,000, kwa sababu ya wingi wa akili walizonazo. Biblia inaposema mwishi nao kwa akili, haikumaanisha wenyewe hawana akili, ilimaanisha wana akili double dose. Kwa hiyo na wewe ujichaji, uishi nao kwa akili. Kama ameona we mume wake hujatulia, sasa ingine unaweza kusema tumepotea kwenye semina ya uchumi. Yaani tunachozungumza ndio uchumi sasa. Unaweza kusubiri neno lingine la kung'oa mapepo. Semina hii ni ya uchumi. Huu ndio uchumi sasa. Unasikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Tunapotea, anayetupoteza njia ni Kuza. Usisubutu kunihukumu ulimwengu wa roho. Akamote Kuza, apigwe pingu, ndiye anayetupoteza jioni ya leo. Nasema hivi, Kuza akaona mateso ya nini? Akipata mshahara anabeba, anamwambia mke wangu, mimi hivi ninavyoniona na kwenda Uganda kikazi, nina maposho, nina night allowance za kutosha. Kwa hiyo hii mishahara tunza, ya kuwa waziri wa fedha hii, ya kuwa advocate mkuu, jaji mkuu hii hapa tunza. Nataka nikununulie gari. Nakwambia mwanamke akikuelewa atatunza zile hela mpaka pointi ya mwisho. Alichokuwa anafanya Kuza, mke wa Kuza, anatoa tu fungu la 10, anampelekea Jesus Christ. Nisikilize vizuri sana. Anampelekea Yesu. Biblia inasema fedha za Kuza zilibeba huduma kubwa ya Yesu Kristo. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sikiliza vizuri sana. Sasa twende jinsi Yesu anavyo control mifumo. Waje watu watatu hapa. Njoo. Waje watu watatu, watatu. Watu watatu. We bro, una enjoy kuwaona wengine wanakuja. Una enjoy. Njoo wewe mwenyewe. Huyu bro aliyekuja aitwe Kuza, aitwe Herode. Tumpe cheo kikubwa. Ataitwa nani jamani? Hebu namweka hapa Herode. Nataka abadilike kati ya huyu na huyu, zipigwe kura. Abadilike mmoja akakae aje wa kiume. Na wasubiri. Stewart unaitwa. Stewart njoo. Nawaambia ukweli si watani. Stewart punguza mwendo, punguza mwendo, punguza mwendo. Nawaambia ukweli si watani. Niliposema huyu awe Herode, automatic upako wa kuajiri Kuza umemjaa. Anamwajiri Kuza sasa. Stewart njoo. Ngoja ngoja Stewart simama. Bro, wewe ndiye mwajiri. Mwite huyu jamaa. Ameongeza mamlaka. Sikiliza kwa jinsi alivyofanya, mbingu zimpake mafuta. Mbingu zimpake mafuta. Asiite hera, aajiri watu, miradi yake iongezeke kama alivyomwita Stewart, aajiri na wanadamu wengine kwenye mali zake, mali zake ziongezeke katika jina la Yesu. Wako wapi wanaelewa? Wampigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Amen. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Amuna. Kwa mujibu wa semina ya jioni ya leo, anaitwa nani huyu? Sijasikia. Hata malaika hawajasikia. Hata mbinguni hawajasikia. Kwa nini mnababia sauti? Hebu sema kwa sauti kubwa. Anaitwa nani huyu? Kazi ya Herode alikuwa president, rais wa nchi. Alimwajiri mtu anaitwa Kuza. Huyu Kuza alipewa vyeo viwili double.
Kama jaji mkuu na kama waziri wa fedha. Mbingu zifanye jambo. Umri wako ni mdogo sana. Umri wako ni mdogo sana. Umri wako ni mdogo sana. Endelea kumheshimu Mungu. Yesu akikaa ndani yako ataleta usivyovijua, vitakaa na wewe. Haji peke yake, anakuja na ufalme, anakaa ndani yako katika jina la Yesu. Upewe vitu double double. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Yaani kuna watu wanazungumza kiwivu wivu. Nauliza tena, anaitwa nani yule? Sijasikia, anaitwa nani yule? Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Huyu Kuza, umeoa? Umeoa? Mimi nikwambie ukweli. Mimi Mungu sio binamu yangu. Wala mimi Mungu sio mjomba, kwa taarifa yenu. Sikiza vizuri. Kwa hiyo siwezi kumuigizia Mungu hata siku moja. Lakini narudia tena, mimi Mungu sio binamu. Unisikize vizuri. Huyu kaka ameniambia ameoa. Na kama kipindi kizima mkutano wa jioni ya leo tumesema huyu anaitwa Kuza, karama zilizokaa kwa Kuza zitawale ndoa yake. Hata kama kabila lake limemfundisha huyu kwamba afiche mali mke wake asijue, kuanzia semina hii mke wake atajua mali za huyu kaka katika jina la Yesu wa Nazareth. Aliyekuponza huyu anaitwa nani? Huyu aitwe nani sasa? Naam. Kuna Babeli hapa. Hawa wawili wanasema Magdalena. Mimi nataka waliokaa kwenye semina. Aitwe nani huyu? Aitwe nani huyu? Mmepata, jipigieni makofi. Atokee wa kiume wa mwisho. Mchungaji njoo. Lazima na mchungaji na apate suruba. Saa zingine wawe wanaangalia na watu wa kualika. Usialike tu kila mtu mchungaji. Mtapata hasara. Naomba tuangalie mifumo. Kuna mifumo minne hapo tofauti. Huu ni mfumo kabisa wa kiserikali huu. Huyu ni rais wa nchi, lakini amemwamini mwajiriwa wake huyu hapa. Hii nayo ni serikali, lakini huyu ni mama wa nyumbani kabisa. Mfumo mwingine kabisa, mwingine. Hauna mshahara, hauna biashara, hauna nini. Huu hapa. Wangapi tunaelewana? Huu ni mfumo mwingine kabisa. Kazi ya mfumo huu ni kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Sikiliza vizuri kabisa. Huu mfumo kazi yake kutangaza habari njema. Sasa uone hela za vinanda, hela za betri za microphone, hela za kusafiria, hela za madramu, matumizi yalikuwa hapa, lakini uone zinakotoka. Zinatoka kwenye mfumo huu. Huu mfumo unapewa na huyu. Huyu anachukua kwa huyu. Hata huyu naye ongeza mfumo mwingine. Wanaosababisha mshahara wa yule ni makusanyo ya TRA yako hapa. Kamishna wa TRA yuko hapa. Aongezeke kamishna wa TRA hapa. Ita ajiri tena, ajiri tena. Temu. Yuko wapi Temu? Temu, usicheze na mwajiri, ndio mnaoferiki shule. Why?
Alafu afya yako imekaa TRA TRA. Anasema kwanza sikiliza, mtu anakutabiria TRA, anakutabiria hera hera. Mshike mkono huyu, mpongeze, mwambie nakushukuru. Mwambie nakushukuru. Mshukuru mwajiri wako. Hapa ni nini? Hii hapa ni nini? Hela alizokuwa anatumia Yesu hapa na wale thenashara 12 hapa, 12. Naweza kupanga watu mpaka kule 12, 12 hapa. Matumizi yako hapa. Hapa na wale thenashara 12 na wanawake kadha wa kadha. Biblia inasema na wanawake wengi walitegemea hela iliyotoka kwenye mfumo wa huyu. Hapa nyuma kuna Mariam Magdalena, hapa nyuma kuna Susana, hapa nyuma hapa pana Susana. Lakini huyu Susana zimetoka kwenye biashara, huyu zimetoka kwenye government ya huyu. Tuulizane sasa swali. Swali. Niambie, Yesu alikuwa anaombaje maombi? Twende taratibu. Taratibu. Yesu alikuwa anaombaje maombi? Unisikize Yesu alivyokuwa anaomba. Angekaa hapa Yesu anasema, Baba, katika jina la Yesu. Juzi tulitindikiwa fedha za kununua mikate ililishe makutano ambao walishinda na njaa, na wanafunzi walinisonga ni watawanye. Nikawaambia wapeni chakula, wakasema hatuna hela. Kuna siku tunakosa hela, lakini asante Bwana kwa sababu Mungu unatuletea fedha. Unamtunza huyu mama Susa Yohana. Unisikize Yesu anavyomwombea Yohana. Anasema namuombea Yohana, namuombea na Mariam Magdalena, namuombea na Susana, hawa wanaotunza huduma. Yesu alikuwa haishii hapa, anavuka. Anasema namuombea na mume wa Yohana. Maombi yamehama yako hapa. Namuombea Kuza, umtunze, asitumbuliwe, asifukuzwe kazi, asiondolewe ofisini, apandishwe cheo kingine, kwa sababu mke wake analeta hela kwenye mfereji sahihi. Akiomba namna hii, anahama, anaenda, anasema wasaidie TRA wanaokusanya yale mapato, wasaidie TRA wakusanye kwa juhudi, ili zijae kwenye ikulu ya Herode, zihamie kwa Kuza, zihamie kwa Susana, zihamie kwa Yesu, zihamie kwa mitume. Anaomba namna hii. Juzi tulikubaliana hivi, ukiombea hela unazozijua tu, jiandae kuwa masikini. Shikamoo Mungu. Ukiombea hela unazozijua tu, jiandae kuwa masikini. Vuka mipaka, vuka limitations, vuka vizuizi, ombea hela zingine. Tulikubaliana juzi, kama unaishi Kahama, ombea waliokuwa wanasindika minofu ya samaki za sato zamani ambao wameondoka, ombea warudi kule waliko Ulaya, wasikie hamu ya kurudi Tanzania na kuwekeza kwenye minofu ya samaki. Usiombee dagaa za Kahama, utakwama. Wangapi tunaelewana? Wangapi tunaelewana? Yesu alikuwa anakatiza, anaombea mifumo yote. Mimi niwaambie ukweli, kuna siku mtanipiga mawe. Kuna siku mtanipiga mawe. Utakuta sasa mnajadiliana namna hii. Hakuna kuombea serikali. Usiombee wakati uko humo humo. Wewe ukikosana na mtendaji wa kijiji, haimaanishi usiombee hicho kijiji. Hicho kijiji ndipo ulipozaliwa, ndipo na makaburi ya bibi yako yalipo. Yaani mimi hawezi kuja mtendaji, amekuja tu kuajiriwa, halafu ametuudhi. Nini? Amefunga bomba za kijiji. Halafu hakuna kuombea kijiji. Nisiombee kijiji ambacho kina maji, ile amefungwa tu. Nitaombea mpaka yafunguliwe.
Na wala kwenye kijiji cho sihami. Unisikilize vizuri sana. Hebu punga mkono wako juu namna. Sikiliza vizuri sana. Mimi nchi hii naiombea. Yaani naiombea. Mfano jamani, mimi ni kiongozi wa kanisa. Mimi ni kiongozi wa kanisa. Hivi nisipoombea nchi hii, Wakristo wangu ni madaktari. Wakristo wangu ni manesi. Wakristo wangu ni walimu. Wakristo wangu ni polisi. Wakristo wangu ni jeshi la wananchi. Wakristo wangu hawa hawa. Yaani Wakristo wangu ni hawa hawa ni wafanya biashara na wanafanya kwenye nchi hii. Kwa nini nisiombe? Kwa lugha nyepesi, sadaka za Jumapili zinatoka kwenye mfumo. Kwa siwezi kukazana tu saa zingine, toka, toka, nakemea, toka pepo, toka. Mifumo yote ni pepo. Yesu hakuwa anafanya hivyo. Ngoja, ngoja. Mmechoka. Mimi niwaambie ukweli. Hebu wewe tawanyika, wewe tawanyika, wewe tawanyika, wewe tawanyika. Wewe baki. Wangapi wanafahamu kwamba ofisi, tunamaliza kwa kipande hiki. Wangapi wanafahamu kwamba ofisi, tuna dakika 15 zinatulinda. Wangapi wanafahamu kwamba ofisi ya Herode iliwahi kutafuta kumwangamiza Yesu? Wangapi mnakubaliana? Labda umenyosha mkono haraka haraka hujaelewa swali. Nauliza tena. Wangapi wamesoma kwenye Biblia kwamba Herode aliwahi kuambia mamajusi, muende mkaangalie alipo, murudi muniambie na mimi niende kumsujudia. Malaika wa Bwana akawatokea mamajusi usiku akasema, mwongo, msirudie ile njia, nendeni nyingine. Aliyewaambia aliitwa Herode. Nauliza tena, wangapi wanaamini kwamba ofisi ya huyu jamaa iliwahi kutafuta kumchinja Yesu? Wangapi wapunge mikono? Kumbe muna msimamo. Jipigieni makofi kwanza wenyewe. Muna msimamo. Sikiliza vizuri. Wangapi wanaelewa kwamba kwenye Biblia Yesu aliwahi sema hivi, mwambieni yule mbweha Herode, leo nipo na hubiri na kesho nipo, kesho kutwa nakamilika. Wangapi wanakubali kwamba Yesu aliwahi kuambia watu, kamwambieni Herode yule mbweha? Sikiliza vizuri sana. Mtoto mmoja wa Herode alitawala mahali pa Herode aliyetaka kumuua Yesu. Ndiyo sababu iliyomfanya Yusufu na Mariam wasiende tena Bethlehem, waelekee Nazareti. Kwa hiyo kulikuwa na uadui kati ya nyumba ya Herode na ya Yesu. Wangapi tunakubaliana sasa kwamba kulikuwa na uadui kabisa? Tumekubaliana, mmepunga wewe. Sasa naomba niwaulize swali. Umewahi kuona Yesu kama aliwahi kukataa hela zilizotoka kwa Herode, zilizokuja kwa Kuza, kwa Kuza kwa Susana, kwa Susana kwa Yesu? Umewahi kuona Yesu aliwahi kuzikataa? Tumia tu akili za kawaida, 2 ongeza 2 4. Aliwahi kuzikataa? Nisikize vizuri. Mimi kuna watu walisomeshwa maji yananizingua haya. Chukua, chukua kunywa. Mimi kuna watu walisomeshwa na baba yangu. We ganda hapo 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 tulia. Kuna watu waliwahi kusomeshwa na baba yangu mzazi. Ni binamu zangu, watoto wa mjomba wangu. Unisikilize, sasa hivi wana hela. Yaani hata wamtukaneje baba yangu, wakininunulia soda na kunywa, walikula hela za baba yangu. Hatujaelewana. Yaani alimradi ulilelewa na baba yangu mimi. Ulikunywa maji ya baba yangu. Christmas ulishonewa nguo na baba yangu. Alafu safari unajidai Huelewani na baba yangu. Msiba ukitokea tutakujulisha na utanunua mabero ya sukari, si ya fukuza. Unisikiliza kwa nini? Kwa nini? Siwezi kukataa hela ambazo zingine wao ulichukua za baba yangu. Nikizungumza namna hii narejea Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Sikiliza Biblia inavyosema, mali fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Nitangaza jioni ya leo, hela zote alizomiliki Herode zilikuwa mali ya Mungu, zilikuwa mali ya Yesu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema walete, zilete, zilete. Wangapi wameelewa? Haya, shusha mikono. Kama unajifahamu wewe una kisirani, ukiudhiwa, una mke wako, unazira chakula, hulali chumbani, unalala sebuleni, mikono juu. Yaani kuna watu wanatuletea shida hapa duniani. Yaani ameokoka kabisa, anatuimbia na nyimbo za kuabudu. Kazini wakimuudhi tu unasikia haongei hata na mtu. Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Kwa nini watafuta watu wenye kisirani? Uwe na roho kama ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Uwe na roho kama ya Yesu. Hela zinakuwa zinatoka kwa Herode aliyetaka kumuua, zinaenda kwa Kuza, zinaenda kwa Susana, zinaenda kwa Yesu, anazipokea. Hiyo ni roho ya ajabu sana. Hujaona wanadamu sasa hivi walivyo? Yaani walivyo. Yaani hata letewe na kitambaa na mtu aliyekorofishana naye miaka 10 iliyopita hashoni. Anayejiumiza ni wewe. Kama una hela kanunuage suti zingine, umeacha vitambaa ndani. Unisikilize vizuri sana. Usiwe na hasira. Hasira zinakaa kifuani mwa mpumbavu. Wapumbavu wote mikono juu. Umelisitukia tu neno mpumbavu. Lakini kama una hasira mpaka unazira chakula, bro, umeoa. Umeoa. Yaani kama una tabia ya kuzira tu maji, mke wako kakupikia chakula vizuri, kakuletea maji ya baridi, ile baridi ya Mbeya. Ulivyo na watu ndio nini? Ndio nini maji? Wewe ulikuwa unacheza mpira, vile vimpira vya chini, ulikuwa unaenda kuoga maji hayo ya baridi. Leo ulikuwa unaoga mwili mzima, leo mikono tu unazira chakula. Huna adabu. Pona kwa jina la Yesu. Wenye kisirani wote mikono juu. Hivi mmegoma au hamjaelewa swali? Au lazima hapa kuna watu wenye shida. Lazima hapa kuna watu wenye shida. Na jioni ya leo iwe jioni ya kufunguliwa kwako, iwe jioni ya kupona kwako, iwe jioni ya kupona kwako katika jina la Yesu wa Nazareth. Ndio. Sikiza vizuri. Ombea mifumo, hata kama huo mfumo ni wa adui yako, ombea. Yaani wewe ombea. Yaani wewe ombea. Ombea hata kama dhehebu hilo wamesema nyie, yani nyie hamwendi mbinguni, wanatukana na vipaza sauti, mimi bado siwachukii. Kuna dhehebu fulani linaabudu tofauti na siku ambayo mimi ndio naabudu. Kule kuna kaka yangu. Kwani mimi nimelitaja jina? Nauliza, mimi nimetaja jina? Wewe ndio una kimbelembele unatafuta jina. Achana na jina, itakuponza haraka yako. Jamani, mimi nimetaja jina? Narudia tena. Mimi kwenye dhehebu, kuna dhehebu fulani linaabudu siku tofauti na mimi navyoabudu mimi. Mimi naabudu Jumapili, yenyewe aliabudu Jumapili. Kwa hiyo dhehebu yuko kaka yangu. Na sasa hivi aliyekuwa katikati yetu alishafariki, kwa hiyo tunafuatana sasa hivi.
Uwezo wa kiuchumi wa kakaangu ni mzuri kuliko wa mchungaji. Mimi sina mpango wa kugombana na kakaangu, kwa sababu zikitokea sherehe nyumbani, tukisema sisi laki laki, yeye anatoa laki tatu tatu. Sasa unagombanaje na mtu kama huyo? Unagombanaje? Una akili sawa sawa? Una akili sawa? Mimi sigombane naye. Na hata nigombane naye, nisigombane naye, ni kaka yangu wa damu. Unisikilize. Na Yakobo, mzee Yakobo alisema msigombane njiani. Kwa nini nianze kugombana naye? Sina mpango wa kugombana naye. Ndio kaka yangu pekee amewahi kunipa ng'ombe inatoa lita 36 kwa siku. Unagombanaje na kaka kama huyo? Nina mpango wa kukosa ng'ombe mwingine ili nigombane naye. Tena munipishe. Sitaki ushauri katika hilo. Sina mpango wa kugombana naye, wala sitaki ushauri. Alinipa ng'ombe na kamua lita 36 kwa siku. Nagombana naye naye? Wewe hujaelewa. Unasema ameanza kutuambia mambo ya ng'ombe. Si ng'ombe ndio uchumi? Wewe ulitakaje? Nakwambia yule ng'ombe anatoa lita 36. Bado somo tu halipandi kwamba huo ni uchumi. Haya, hujanielewa. Nauliza lita moja ya maziwa mgando Kahama ni shilingi ngapi? Naam. Mgando lita shilingi ngapi? Msipotaja haraka mtawanyanyua wote mwende kunywa maziwa jioni ya leo sasa hivi. Naam. Si mseme 3,000. Sikiliza vizuri. Sasa kama yule kaka amenipa ng'ombe inatoa maziwa lita 36 kwa siku, zidisha mara 3,000 tatu. We lazima we ni mfanya biashara we. 100,000 na shilingi ngapi? Sasa hivi kama huyo kaka amenipa ng'ombe na nitengezea 108,000 kwa siku, mnanishaurije nianze kugombana naye? Mimi sigombani naye. Kama Yesu alichukua hela zilizotoka kwa Herode zilienda kwa Kuza, kwa Kuza zilienda kwa Susana, kwa Susana zilienda kwa Yesu, zikalisha thenashara wa Yesu, mitume wa Yesu zikalisha. Yesu hakuzikataa hela zilizotoka kwa Herode, kwa sababu zile hela na zile dhahabu ni mali yake yeye. Wangapi kuanzia leo wataombea maadui zao? Ombea adui yako. Mumewahi kusikia wimbo huu? Pona kuanzia leo. Yule dada anasema ila hapo mchungaji panahitaji maombi ya ukombozi. Anaangalia anasema kwa hiyo kwa nini asiende mahali pengine? Mimi nasema ombea hela zilizo kwenye mfumo wako, hata kama zinatoka kwa adui yako, ombea. Hujanielewa kitu ninachosema? Unaweza kuwa umeokoka kuliko Biblia. Una duka Kahama hapo katikati katikati. Una duka. Alafu kila asubuhi unasema Baba, katika jina la Yesu na waombea warokole wote ninaosali nao na morning glory, waje wanunue leo, waje wanunue leo. Wewe jiandae kuwa maskini. Uone tunaoombea mifumo. Baba, katika jina la Yesu, nina duka katikati ya mji wa Kahama, naombea makabila yote yalete hela kwenye duka langu. Hapo Wachaga wataleta, Wanyakyusa wataleta, Wabena wataleta, Wasukuma wataleta. Baba, katika jina la Yesu, nawaombea watu wa dini zote wanaokaa Kahama, wanalaliaga magodoro, waje wanunue magodoro kwenye duka langu. Mimi sihitaji dini moja tu ilete hela kwenye duka langu. Nataka dini zote zilete hela kwenye duka langu. Naombea mifumo yote ilete hela kabisa, mifumo yote ilete hela. Sasa kwa sababu ndio maana wewe kaduka kako una wastani wa watu 6 kwa siku wanaonunua. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni wewe mwenyewe umeweka limit. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Fikiria ningekuwa nakaa Kahama, ningeombea Waislamu wanunue magodoro. Kwani hawalaliage magodoro? Sasa wewe unajiona, yani wewe unajiona kale kaduka kako ndio namba moja. Kwani alikotengeneza magodoro wewe unakujua? Hauna hisa Dodoma wewe. Mimi siwezi kuombea kila mtu aje anunue, watanunua wapendwa tu. Wapendwa wenyewe wanachelewaga kuja. Wapendwa wenyewe saa zingine hata godoro likisha wanalilalia kwa imani. Inakuwa asubuhi. Hata kama limeisha wanalilalia kwa imani. Utasubiri wapendwa waje wanunue. Kwanza hawana muda mrefu wa kulalia magodoro. Wanaomba mpaka saa 8, saa 10 wameamka, wanawahi morning glory. Utaombea waje wanunue. Sikiliza, wanakesha na Bwana. Unisikilize, ondoa mifumo, ondoa mipaka uliojiwekea, ondoa hiyo mipaka uliojiwekea, ondoa. Yuko dada hapa anasema, Yesu niongezee imani. Hii semina iahirishwe mpaka kesho. Bwana asifiwe. Sasa zingine unanunua gari, umeandika pale mbele wana wa ngurumo. Na unafahamu wana wa ngurumo imekaa kwenye Biblia. Kwa hiyo unataka tu wapendwa tu ndio wapande gari lako. Wapendwa tu ndio wapande gari. Ndio maana serikali iliamrishwa na Mungu. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Ndio maana kuna Sumatra, kuna Ratra. Wamepanga bei. Zile bei walielewa. Wakija wapendwa bei ni hii. Wakija wasio wapendwa bei ni hii. Wakija Waislamu bei ni hii. Wakija wapagani bei ni hii. Wakija Wakristo bei ni hii. Wahindi wakija bei ni hii. Mnaonaje hii kesi iahirishwe mpaka siku nyingine? Koti, simama juu tuombe. Simama juu tuombe. Asante sana, Mungu akubariki sana. Simama juu tuombe. Yaani kaka, mnachelewa yani umechelewa kuimba. Aliyekupa we kuimba ndiye aliyeninyima mimi. Why kuimba? Why?
Mungu Baba uliye mbinguni, mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu ukae siku zote maishani, karibu Yesu ukae siku zote maishani, tena karibu Yesu ukae kwangu
Vizuri mkono wako mbele za Bwana. Nyanyua vizuri mbele za Bwana, tafakari vile ambavyo Yesu akikaa na wewe anakusaidia kuelewa na kuikubali mifumo tofauti tofauti. Na inawezekana ulipokaa na kutafakari umegundua kuna maeneo umefeli kwa sababu ya baadhi ya mifumo ambayo hukujua faida zake. Kuna vitu vimepotea ambavyo hukuelewa, kumbe viko kwenye mfumo ule ule kwa maslahi yako, kwa manufaa yako. Nyanyua mkono wako mbele za Bwana. Nyanyua mkono wako mbele za Bwana. Sema, ee Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema, ee Bwana Yesu, ninakusihi ukae nami, na mimi ee Bwana niko tayari kukaa na wewe. Nifundishe, nielekeze, nisaidie, nielewe mifumo yote kwa ajili yangu. E Bwana, kila mfumo, kila mfumo, kila mfumo kwenye huu ulimwengu uliuweka, e Bwana, kwa kusudi la kutusaidia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niko kinyume na ile mipaka niliyojiwekea na niliyowekewa na watu wengine, naiondoa, naing'oa hiyo mipaka iliyowekwa, mipaka ya kimfumo iliyonizuia kuongezeka, iliyonizuia kuvuka, iliyonizuia kufika kwenye kusudi lako. Kuanzia sasa, e Bwana, e Bwana, achilia nguvu ya uelewa ndani yangu na mfumo wangu wa kufikiri ufunguke, ili e Bwana, hiyo mifumo mingine niliyodhani ni nje na mimi, kuanzia leo hiyo mifumo iwepo kwa faida yangu, iwepo kwa faida yangu. Ule uchumi ulioyumba ni kwa sababu iko mifumo niliyoikwepa, niliyoikataa. Baba, natubu. Yesu nisamehe. Kuanzia sasa niko tayari, niko tayari, niko tayari. Hebu nenda mbele za Bwana, tamka maneno machache, jipeleke kwa Bwana. Hakikisha unakaa na Bwana anayetawala mifumo yote, anayetawala mifumo yote uliokuwa unaikataa na uliokuwa hauijui. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe Bwana ndiye mtawala wa mifumo yote, wewe ndiye mtawala wa kila mifumo, wewe ndiye mtawala wa mifumo yote. E Mungu uliye hai, ile mipaka niliyowekewa na walionizunguka, iliyo mipaka niliyojiwekea kwa sababu zozote, kuanzia sasa, Mungu uliye hai, ninaendelea kukaa na wewe. Wewe ni mwalimu mwema, wewe ni kiongozi mwema. Hiyo mipaka yote ipo kwa kusudi lako, hiyo mifumo yote ipo kwa kusudi lako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, hiyo mifumo yote kwa damu ya Yesu Kristo inaachiliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye biashara za kwetu Bwana, mifumo yote iruhusiwe kujenga biashara zetu, mifumo yote iruhusiwe kujenga huduma zetu, mifumo yote ihusike kwenye miradi yetu, mifumo yote ni kwa utukufu wa Bwana, mifumo yote ni kwa utukufu wa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ndiye mtawala, wewe uliyeanzisha hiyo mifumo. Dunia.
Na watu wengine waliiga kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ndiye mtawala wa hiyo mifumo kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako ndani yetu Bwana, kwenye kila mifumo kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine ni wafanya biashara, wengine ni wafugaji, kwa damu ya Yesu Kristo. Ile nguvu ya giza, ile nguvu ya adui iliyotuzuia kufikiri na kuelewa hiyo mifumo mingine, kuanzia sasa inaondoka, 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 inaondoka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, kila kizuizi kilichozuia aina ya mifumo, kila kizuizi kilichozuia kila aina ya mifumo, kuanzia sasa kinaondoka, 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 kinaondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Lile giza lililokaa kwenye macho yetu ya ndani, hatukuona, hatukuelewa faida ya hiyo mifumo mingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya kutupanulia uelewa na ufahamu. Asante kwa ajili ya kutupanulia uelewa na ufahamu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu aliye hai. Asante kwa sababu wewe ni Baba yetu, tunakutukuza na kulibariki hilo jina lako. Asante kwa ajili ya kutusaidia kuelewa, tusaidie tukae na wewe, tusaidie tukae na wewe. Kwako kuna hayo maarifa, kuna hayo maarifa kwako, kuna akili kwako, kuna uelewa, kuna ufahamu wa kujua kila mifumo katika damu ya Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusitoke mikononi mwako. Na hii juma ambalo umetupa Bwana ni la kukaa na wewe, utufundishe hiyo mifumo katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Yesu makofi na vigeregere, pigie tena Yesu makofi na vigeregere. Hayajatosha, shangilie tena Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu shika sadaka yako, tumshukuru Mungu aliyetusaidia kuelewa hiyo mifumo. Kamata sadaka yako mkononi mwako, tumshukuru Mungu, tumwambie Bwana asante. Shika mkononi mwako hiyo sadaka, ishike mkononi mwako, shike mkononi mwako. Mungu uliye hai, Baba mwema na mwaminifu sana, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Asante kwa sababu ya kila maeneo ambayo umetusaidia. Na saa hii Mungu, kwenye mikono yetu tumekamata sadaka kwa imani kabisa, kwa imani Mungu uliye hai, kwamba tunapokuletea wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunajisogeza karibu na wewe Bwana wa mifumo, mtawala wa mifumo. Tunakuja kwako Mungu kwa sadaka, zikubali, zipokee, zitakabari kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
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 Niwakaribishe kesho pia tunaendelea na Morning Glory, lakini pia kwa ajili ya semina. Mungu awabariki sana, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo na uingiapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana, niwakaribishe kesho asubuhi tunaendelea, lakini pia jioni waalike na wengine. Karibu tuendelee kumtukuza Bwana. Amen.
Utukufu kwake Yesu. Haleluya, utukufu kwake Yesu. Haleluya.